Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Karibuni tena kwenye ukurasa wa Kileleni Investment. Leo tunazungumzia kuhusiana na airdrop moja nzuri sana. Kama mnakumbuka kwenye airdrop ya Space ID, mimi nilipiga kama dola 70 na kitu. Kuna watu walipiga hadi dola 500, maana kama milioni 1 na ushare. Na waliweka hela ndogo sana, waliweka 12,000 tu. Ilikuwa dola 5 tu wali. Lakini uzuri wa ile Space ID ambayo ni ya Binance yenyewe ilikuwa ina nani? Ipo kwenye chain ya blockchain ya nini? Ya Binance ambayo fee zake ni ndogo. So kwa hiyo hapa sasa hizi kuna hii ZNS ambayo ZKSYNC Name Services. Sawa. Ambayo hii inafanana na ENS, zinafanana na ENS kama unaona hapa. Hii ZNS ile kule kwa ENS. Na hapa anasema for the same total supply the current price ni hii hapa, the same. Kwa maana yake tunategemea hawa ZK ZNS price yao itakuwa the same na ENS kwa sababu wote wapo kwenye network ya Ethereum na wote they are the same. Yes, inaweza isifike labda dola 11, lakini still inaweza ikacheza hata katika dola 1 mpaka dola 5. Lakini wenyewe wanajihakikishia kwamba for the same total supply the current price ya ENS ni dola 11. What do you think the price of ZNS shall be? Je, itakuwa kiasi gani? Go get whitelisted na retweet drop address, lakini hii kwenye ku retweet na drop address hii ina issue, lazima ufanye kitu, lazima uende kununua ile nani yake. Umeona total supply wameshakutolea kabisa ni milioni 100, price ya hiyo nani ni hiyo 70% ya autoban. Kwa hiyo kama 70 milioni 70 zitakuwa zinabanwa, alafu maana yake zitabaki milioni karibia 30. Yes. Okay. Domain ambayo ina worth kama tatu zina worth zaidi ya milioni dola 100. Kwa hiyo guys, kitu kikubwa ambacho nataka nifanye kwa video hii, nataka nionyeshe jinsi gani ya kuweza kuingia humu kwenda kununua ZNS Name Service. Umeona? Na msichukulie poa, inaweza ikawa worth a lot kwa sababu wenyewe wameonyesha hapo jinsi gani walipokuwa serious. Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo sasa kikubwa zaidi ni nini? Inabidi tuelewe kitu kimoja kwanza kabla ya yote. Ili uweze kununua kitu kwenye ZKSYNC, hii ni layer 2. Layer 2 maana yake layer 1 ilikuwa ni Ethereum, hawa ni layer 2, maana yake ni kama layer ya mbele yake kutoka kwenye Ethereum. Ethereum domain, hawa ni main, lakini kama wanaisaidia Ethereum. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hauwezi kununua kitu, huwezi kununua hii kama upo kwenye Ethereum moja kwa moja. Sawa? Kwa kinabadilika kidogo. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni hivi. Angalia kwa makini. Angalia kwa makini ili siweze kunini. Jamani, hizi nitatengeneza video mbili ili nisiweze kuwachanganya watu. Niwasaidie watu. It's very easy. Nitafanya hivi. Nitakuja hapa. Ili uweze kunani, utafungua wallet yako ya MetaMask. Kuna watu wanatumia Coinbase na watu wengine wanatumia nani, wao watakuwa tofauti. Lakini sehemu nzuri zaidi ya kutumia hii huwa ni nani? Huwa ni sasa kama mnavyoona wallet yangu haina kitu chochote kile. Sasa kwa mfano kama ningekuwa na coin kwenye Ethereum, maana yake ilibidi nichukue Ethereum niende ku bridge kwenda kwenye nini? Kwenye ile kitu inaitwa nini? Inaitwa ZKSYNC ambayo ni network nyingine. Mfano tukiangalia hapa hatuioni, umeona hapa? Hauioni ZKSYNC. Umeona? Polygon network, kuna Linea testnet, kwa hizi na zingine ni testnet. Kwa sawa? Hatuwezi kuiona. Ili uweze kuiona unafanyaje sasa? It's very easy. Nitakuwekea link hapo chini ya kuna nani moja inaitwa hii hapa. Inaitwa chain list. Ukija kwenye chain list hapa, hii ndo sehemu pekee ambayo una uwezo wa kuongeza network yoyote ambayo haipo. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapa nili include hadi na testnet. Kuna baadhi ya coin ambazo kwa tuna include na testnet, mfano kuna coin moja kwa mfano inaitwa Linea. In short sio coin, zile ni Test sehemu za kutestia, sawa, lakini unaona inajitoa, lakini ukiweka hapo kwako inaweza ikakubali. And then unakuja una search hapa. Kwa mfano ile ilikuwa ni linear, kwa hiyo nitasema linear, umeona, uta include hapa, nitasema include. Umeona, ukija hapa chini unaikuta hapa linear. Kwa hiyo uta add, ukibonyeza hapa add itajiongeza. Ukibonyeza add hapa hii sehemu hii, okay, hii sehemu itajiongeza kwenye MetaMask yako na utaikuta hiyo. Kwa hiyo mimi nahitaji nini? Nahitaji ZK. Umeona imekuja Z nini yani? Mimi nahitaji ZKSYNC hapa, umeona? Kwa nitabonyeza hapa kwenye add, umeona itani add. Sometimes huwa inachelewa, lakini yes, this one here. Kwa nita approve na nita switch monitor yangu. Sio lazima ni switch, lakini hapo tu mimi nimeamua kuswitch, ila sio lazima ni switch. Kikubwa zaidi unaweza ukaja hapa ukaiweka permission au ukatoka. Kwa hiyo kwenye mainnet hiyo nipo hiyo, kwa naweza nikarudi Ethereum. Lakini hata kama nikirudi kwenye Ethereum still unakuta bado network yangu ya ZKSYNC inakuwa imeshakuwa added. Hii hapa, as you see here, imekuwa added. Kwa wale watu hawajui jinsi gani ya kuziongeza, that's simple. Utaingia kwenye chain list itakuonyesha nani zako zote. Kwa hiyo tunatoka hapa kwenye chain list. Kwa hiyo kikubwa ambacho tupo nacho is very easy, very simple and very easy. Kwa hiyo kabla sijaendelea, hebu tuje. Kwa hiyo mimi nataka ni bridge coin zangu zitoke kwenye Ethereum, kwenye network main Ethereum, nipeleke kwenye network nyingine. Kama nipo naenda faster guys, inabidi mseme hizi video zitakuwa mbili, kuna hii na nyingine ya kwenye nani. Kwa hiyo nitakachofanya ni hivi. Niangalieni vizuri kabla sijaenda kufungua. Kwanza inabidi nipeleke hela kule kwenye KSync. Kwa hiyo nitakachofanya nitaingia kwenye sehemu ambazo layer ambazo nini. Kwa hiyo ya kwanza ni hii hapa, nitaicopy, ipo kwenye link nitaiweka chini, ipo kwenye group na VIP. Okay. Naona imetoka. Haina shida. Nitacopy. Sasa mara nyingi nikitokaga hapa lazima nirudi tena hivi. Nani yangu imetoka, haina shida lakini. Okay, kwa hiyo nitakopi alafu nitakuonyesheni jinsi gani hivi vitu vinavyofanya kazi, lakini hii usiifanye kwa sababu hii njia ni ngumu, au tunaweza kusema network fee yake huwa ni nyingi. Kingine, kama ukitaka kufanya hii kirahisi, fanya asubuhi, hizo saa 11 au saa 12 mpaka saa 3 3. Sawa? Okay. This is it. Kwa hiyo angalieni hapa nitakachofanya. Nitaingia kwenye yes, nitakuja hapa. Hii nipo kwenye nini, lakini nitatoka, sitaji hiyo chain list, nishatoka. Nitakuja hapa. Okay, this is good. Nitakuja nitaipaste hapa. Kwa hiyo nikipaste manake itanipa bridge. Bridge manake ni kama daraja ambayo hela nitaitoa kwenye Ethereum, kwenye wallet yangu ya Ethereum ambayo ipo humu, nitapeleka kwenye wallet yangu EE, manake wallet ni ile ile moja, ila zinazobadilika ni nini? Ni zile chain tu. Nitaitoa humu humu, nitaipeleka kwenye nini? Kwenye Ethereum ya humu humu. Ila hawa jamaa wanakata hela nyingi kinoma. Na kama kipindi hiki cha hizi meme coin, network inakuwa busy, watu wana trade sana meme coin. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya ni rahisi tu. Sis, this is you're on the ZKSYNC era mainnet. Umeona? Nipo kwenye mainnet. Kwa hiyo hapa fetching the best price. Kwa hiyo kinachotokea hapa it's very easy and very simple. Sisi tunakuja kutafuta hapa sehemu ya kunini? Ya kubridge. Hapa bridge. Umeona? Choose a bridge. Kwa kuna Orbiter. Kwa kubwa ni hii hapa ZKSYNC. This one here. Sasa kitu kingine kigumu ambacho kinakuja ni hiki hapa. Unakuta kwa mfano kama hapa, umeona hapa Nilikuwa kule, imenitoa imekuja kunileta sehemu nyingine. Sawa? Shida ngoja tu, okay. Airbridge copy inakutoa, maana yake imenitoa kwenye MetaMask. Inabidi nirudi tena. Kwa hiyo sasa tunaendelea. Ile shida ndio hiyo inavyokuja, unakuta unatolewa nje ya nani na kupeleka kwenye browser nyingine. Kwa hiyo tupo kwenye SyncSwap, lakini unatakiwa uingie sasa kwenye nani nyingine, browser nyingine. Kwa hapo mimi nitaongeza ile ZK Bridge, nimeenda kuicopy kule kuja kuileta. Umeona process ya kwenye simu inavyokuwa ndefu. Ukiwa kwenye kompyuta au kwenye laptop inakuwa ni rahisi kwa sababu vitu vyote vinakuwa vipo sehemu moja. Na kuna watu wengi sana huwa wanalalamikia kwamba nikifanya hivi huwa nawachanganya, hawaelewi. Kuna mheshimiwa mmoja alishia kuniambia hiko kitu na anasema hivyo. Sasa ingekuwa kwenye kompyuta inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu kila kitu kipo. Sawa, sinaona kama hapa sasa inakuwa ni rahisi kwa sababu nipo kwenye nini? Kwa hapa unafanya nini? Una connect. Hapa nita connect nini yangu tu. Na kuonyesha jamani jinsi ya kuweza kuswap. Sasa inakuwa hivi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya it's very simple. Umeona inavyokuonyesha hapo Ethereum mainnet pamoja na huko wapi kwenye nini. Kwa mfano kama kwenye Ethereum labda una 0 point labda 02, umeona, au 003 yoyote ile unataka kunini. Kwa mfano kule kwenye nini wanataka uwe na 0.008 au 6. Mfano tunachukulia 0.008. Hapa ni kama dola 10 na hizi. Sawa? Tuna deposit sasa tunaweka kule kwenye ZKSync. Kwa hiyo ukitumia ZKSync bridge maana yake unakuwa kingine unakuwa umeingia kwenye airdrop yao. Kwa hapo watakupa balance yao wao ni ngapi, inakuwa ngapi kutokea huko. Sawa? Still guys, kumbukeni hawa jamaa wanakata gas fee kubwa kinoma. Sawa? Kwa sehemu ya kwanza ni hii inayoonekana hapo. Sehemu ya pili ni hii huko ambayo ni balance ya ZKSync Era mainnet, ambayo hii utaenda kuitumia kufanya nini? Tutaenda kutumia kule kwenye kwa ajili ya nini? Maximum fee and mimi inaonekana none kwa sababu sina hela huko. Sawa guys. Ila zinacheza kwenye dola 7 mpaka 20. Okay. Kwa hiyo nakata hapo. Very easy. Kwa hiyo sina, ukibonyeza, ukideposit inaingia. Na ukitaka kutoa tena unatoa, una withdraw, maana yake unazitoa kule unazirudisha tena kwenye Ethereum mainnet. Hii ndio bridge ya nini? Hii ndio bridge ya kuzitoa pesa zako kutoka kwenye Ethereum kama unazo, kuzipeleka kwenye ZKSync Era mainnet ili uende kununua nini? Uende kununua domain. Sawa? Haya. Hiyo njia ya kwanza. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, tena ngoja niongeze hapa. ZKSync bridge. Njia ya pili ni hii. Kuna hii hapa inaitwa Layer Swap. Sasa hii ina utofauti kidogo. Hii inaweza nikiklik moja kwa moja hapa. Siingii kule kwenye wallet yangu. Nitakachofanya nisikilize vizuri na niangalie vizuri. Ili Layer Swap imetengenezwa vizuri sana. Unao uwezo kuchukua pesa zako ukazitoa kwenye Binance moja kwa moja ukaja kuziweka humu. Unaelewana? Okay, inabidi nirudie vizuri. Naweza nikazitoa Binance nikazileta hapa, alafu nikaziingiza kwenye wallet yangu ya nini? Ya MetaMask, ambayo hiyo wallet moja ina uwezo wa kwenda kwenye mainnet pamoja na ZKSync. Kwa mfano, umeona hii sehemu. Hii sehemu kwa jina lingine tunaweza tukasema ni hii. Hii ni source, unatoa hela yako wapi? Destination unaipeleka wapi? Amount yako ni kiasi gani? Address utakayoipeleka, ambayo address yetu sasa itakuwa ni ile ya nini? MetaMask. Na wewe utareceive kiasi gani? Yes, very easy. Okay, tunaendelea. Kwa nahisi tumeelewana. Haya, mfano tuna click. Umeona, kwa mfano kama una hela kwenye Arbitrum, una hela kwenye Ethereum au una hela kwenye Binance. Hii Binance maana yake Binance, hii BNB chain pamoja na Binance ni vitu tofauti. Hii Binance Binance ile kule ni nani yako. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hivi. Hebu ngoja tuanze na Binance kama Binance. Tunaweza kufanya hivi. Sawa? Hii Binance ni ile Binance hii hapa ni ile ya nani? Ya centralized exchange CEX. Njoo huku. Umeziona hizi exchanges, umeona? Exchange hapa. Binance haipo, ndio ile kule. Kwa hiyo unaweza kutoa hela kwenye exchange yote, either iwe Coinbase, iwe KuCoin, iwe Kraken, umeona? Au Binance US. Kwa hiyo Binance hii hapa ni ile exchange yetu. Very easy. Destination yako nini? Kuna Starknet. Kwa video ambayo tutaingia kwenye nani, tutakuelezea tena kwenye Starknet na tutaifanya hivi hivi ile ya swap au ZKSync Net ndio hii hapa. Kuna ZKSync Right. Umeona hapo kiasi gani ambacho unakitoa kwenye Binance. Umeona minimum yao ni 0.003 ya mpaka 0.05. Leo gas fee imepungua. Jana ilikuwa ni 0.8. Unaona leo imekuwa 0.05. Kwa minimum lazima uwe na 0.003. Unaitoa Binance, unaileta huku. Haya, hapa unaweka wallet yako ya ZKSync Era. Kwa hiyo maana yake wallet yako ni ile ile moja. Mfano unachukua mimi kwenye wallet yangu. This is my wallet. Sawa? Taweka hapa, hii sipendi guys, napendaga nani biometric. Naona imenigomea. Nachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo naona video inakuwa ndefu sana, lakini it's okay. Na, guys, imebaki masaa 18. Kwa hiyo umeona hii wallet hii hapa. Hii ni wallet hiyo hiyo utakayotumia kwenye mainnet, utakayotumia kwenye nini. Utakachobadili ni nini? Ni nani tu. Mara nyingi huwa tunabadili hizi network hapa juu, sawa? Kwa kama unaona kama uongo, unaweza kai click hiyo mainnet yako. Umeona the native token of this is Ethereum, ndio hiyo hapo. Okay, haina shida. Kwa hiyo ni ile ile moja tu. Utakopi. Ukikopi tunarudi huku kwenye nini? Kwenye Chrome yetu extension. Tunakuja unaweka hapa nini? Wallet yako ambayo hii ilikuwa 1, hii wallet yako. Ile kule ni wallet nyingine. Sawa? Uta click. Kwa hiyo kama hapa inabidi uweke kama sasa 0 point labda 003 ambayo ndio ya mwisho, au hata 4 au 5. Kama 3 unaona nani size zime nani. Sasa umeona balaa lake, umeweka 0.003 lakini huku unakuja kupokea 0.001, maana yake gas fee zake ni kama 0.0, kama 0.02. Umeona gas fee ni nyingi kinoma, yani 0.02 ni nyingi. Kwa hiyo this is it. Ni kama dola hapa ni dola kama dola 4 hivi au dola 5, ambayo kama ni shilingi 10,000 hivi, hizo gas fee tu. Umeona? Umeona? Kwa hapo unaweza kusign in with email na nini. Kwa hivyo vingine unaweza kuachana navyo ukaamua kufanyaje? Kuswap now. Kwa kuswap now, ukibonyeza hapa swap now, mimi hela yangu ni ndogo, kwa haiwezi kaenda. Umeona? I am the owner of this address. Una confirm. Very very careful, usikilize hapa, angalia kitu kitakachofuata. Umeona sasa itakuletea hapa. This is beautiful. Inakuletea hii hapa. Kwa unachotakiwa kufanya, utakuja kucopy hii wallet. Umeona hii wallet, kwa sababu ni BNB Smart Chain. Unaicopy hii wallet. Upo kwenye BNB Smart Chain ambayo kama unakumbuka hapa sisi tupo kwenye exchange ya nini, ya Binance. Unachotakiwa kufanya sasa, it's very easy. Unafanya hivi. Tunaenda kwenye Binance. Sasa mimi naenda kufungua Binance yangu. This is my Binance. Nakuja nanunua Ethereum zangu. Kwa mfano hii hapa. Ethereum naweza nikanunua, lakini ngoja niingie kwenye wallet yangu moja kwa moja. ETH, what is ETH? Kwenye spot wallet. Naweza kwenye spot wallet, kwenye funding wallet, sehemu yoyote. Ethereum balance. Ngoja ni search ETH. Hapo na hela ndogo. Hivi na hela nyingine. Kuna mtu kanitumia hela kwani? Ethereum. No. Kabla sijaingia hapa, kuna kitu kimoja nisije nikakisahau. Ni hivi. Tunachofanya ni nini sasa sisi? Sisi hatu deposit, tuna withdraw. Kwa hiyo utagonga withdraw. Very careful guys. Very careful. Search. Search ipo juu. Tuna search, tuna Ethereum, maana yake mimi mara nyingi naitumia Ethereum hii hapa. Send via crypto network. Tunasoma Crypto network. Very beautiful. Kwa hiyo umeona ile nani? Ngoja tuonyeshe. Hii wallet hapa ni copy. Nikisha copy nakuja hapa kwenye Ethereum wallet yangu, long address hiyo, pop paste. Ni paste. Network ni nini? Jamani, network ni BNB, sio Ethereum. Kwa hiyo utabonyeza network yako ya nini ya BNB, nita confirm nazo ngapi? Kule kama unakumbuka walituambia ni 0.003 na sisi tuliweka 0.003, 0.003. Kwa hiyo kisha kuwa nayo hii 0.003 unafanyaje? Ambayo ndo Ethereum zako. Una withdraw, uta click hapo. Huku uta receive 0.002944 Ethereum. Wao watakukata 0.0056. Kwa hiyo hapo unaweza ukafanya manipulation kidogo ya kuweza kuongeza labda hii hapa. 1 2 3 4 5 6 1 2 3, labda unaweza kuweka hata 0.003 hata 1, au kama unaona 1, hebu 3 1, yes, hata kama hii hapa kidogo, hii itakuwa 0.00 0.003044 ETH. Kwa hiyo hii, angalia kitu ninachokifanya hapa, na naangalia hizi nani hizi, wewe kule upate kiasi gani, lakini mara nyingi ukiweka hii unatakiwa ureceive hii. Kwa hiyo hata kule unaweza ukaweka amount hii ili iweze kuwa the same kama ukikata hivi, kwa sababu si unajua kuna ki amount cha gas fee hapa kipo, lakini kama unayo wewe mwenyewe humu hawakati hii, wanaikata ile iliyobaki. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukaweka hii kule, au unaweza ukaweka hii moja kwa moja. Hata ukiweka hii moja kwa moja kule inafika. Hata ukiweka hii moja kwa moja kule inafika. Kwa hapa then utabonyeza withdraw. Kwa ukibonyeza withdraw utarudi tena huku. Guys, kama mnaona complicated, very sorry, lakini hii ndo njia ambayo bei yake ni rahisi kuliko kule kwenye ZKSync swap. Utabonyeza I did transfer hapa. Mimi siwezi kubonyeza kwa sababu sijatuma. Sawa? Nice, tunaelewana. Nitakuja kubonyeza hiki I did transfer. Kwa hiyo amount ya asset ambayo itakayoingia ndio hiyo utakayoipata kule, na huku kwenye nani yako itaingia moja kwa moja kwenye address yako hiyo wallet yako ambayo tunajua kabisa hiyo address yako ni ya MetaMask. Kwa hiyo utakuja kuikuta huko. Kwa hiyo ni first, tuseme second step ambayo unatakiwa uifanye ili uweze kuingia kwenye nini sasa? Ili uweze kuingia kwenye ZK ZNS, yani hiyo tunaita nini? ZNS tunasema ni ZNS, yes, tupo kwenye mainnet era ya nani ya ZKSync. ZNS ni sorry, ni name service ya ZKSync. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye kununua ile ZKSync yenyewe ZNS. Hii step ya ngapi sasa? Step ya tatu na ya mwisho. It's very easy. Hii link mtaikuta hapo chini guys, msichanganyikiwe sana. This link itakuwa hapo chini. Tunakuja hapa. Tutakuja hapa. Linki hii ni hii hapa. Layerswap tayari hii hapa. ZNS copy. Tunakuja kuifungulia kwenye MetaMask. Sawa guys? Maana mimi na nani nyingi sana. Kwa hiyo inategemea na wewe uwezo wa simu yako, maana simu zingine zinakuwa account 2 now is active, okay. That's okay. Inategemea na wewe uwezo wa nini account. Kwa hiyo guys, wewe kama utaweza kulipia gas fee ya ZKSync hii hapa era data hiyo tumia. Kama utaweza tumia ile njia ya pili. Okay. Naongeza sorry. Naongeza nyingine hapa faster faster. Fast fast faster faster fast fast. Kwa hiyo huku sasa ndo tunaenda kununua nini? Tunaenda kununua hii ZNS yetu. Tuna paste. Guys, kama nilivyosema hii link ipo hapo chini ya video.
kwa ajili ya kwenda kununua hii coin. Nitatengeneza video nyingine kuelezea jinsi ya kununua kwenye kompyuta, lakini watu wengi sasa uzuri wanatumia simu, kwa hiyo inaweza ikawa hii moja tu inawatosha. Kwa kompyuta inakuwa ni rahisi, yani wewe hizi link zinakuwa hazipo humu, zinakuwa zipo kwenye kompyuta moja kwa moja, yani wewe una click tu inaenda. Kwa hiyo hii video imechukua muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu hii ni simu. Simu maana yake tunatoka sehemu moja tunaenda sehemu nyingine, tunaona hizi tunazo, yes, this one here. Kwa hiyo nitafanya nini? Nita connect hapa, nita connect ZNS ambayo nipo kabisa kwenye ZKSYNC mainnet yao. Umeona ZKSYNC ecosystem. Sawa, kama unavyoona pre-sale tarehe 19 hii ambayo ni whitelist kwa watu ambao tulichaguliwa ambao tunaingia saa hizi, tutauziwa hizi anita masaa 17 yaliyobaki. Public sale masaa 9. Kwa hiyo hapa hizi kwenye whitelist bei yake ni ndogo kuliko kwenye public sale. Okay. Hii imesha connectiwa, hebu ngoja nijaribu connect tena. Hata kama haijaconnectiwa, lakini hapo connect mara nyingi na inakubali. Inakuwa haichukui muda mrefu sana, inakubali. Okay guys, nice. Yes, hapa imesha connect. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya it's very simple. Ni hii hapa. Masharti yake ni mawili, utaingiza jina lako hapa ambapo ni hii sehemu au neno lolote ile. Kwa mfano, naweza nikasema Kileleni. Umeona? Kwa nikisearch domain name yangu itakuja hii hapa na registration yake ambayo ni lifetime, tofauti na hiyo. Kwa mfano kama nini ambayo ile ilikuwa ni muda mfupi. Hii hapa ni lifetime, inakuonyesha kabisa it's a lifetime. Na hii ni lifetime ambayo price yake ni 0.0023, ni kama dola kama kadhaa. Sasa hii ni tofauti, nisikilize vizuri, ni tofauti. Hii bei ni tofauti na gas fee. Hii ni bei umeuziwa, ni tofauti. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapo, utaiset use as a primary name, you can also see it after registration. Kwa hiyo ukisay set hiyo, alafu unaipiga nini? Register. Umeona? Failed to submit transaction sufficient balance for transfer. Kwa hiyo mimi sina hela, imenikatalia. Lakini wewe ukishakuwa hapa sasa, kinachotakiwa ni kitu viwili. Ushabonyeza hiyo, ukishanunua, unatakiwa ubonyeze nyingine, ununue nyingine ya pili. Ndo masharti yake ili uingie kwenye whitelist. Kama hauwezi, basi it's very easy. Sharti lake la pili unatakiwa wewe mwenyewe, not set permanent name ni ile imenikatalia. Sharti lake la pili maana yake unatakiwa wewe mwenyewe uwaalike watu watatu ili uweze kupata chance ya kwenda kwenye whitelist. Don't worry, only 20% of the gas fee is actually consumed and 80% will be refunded. Transaction will fail with Kiwi BitKeep. We recommend using MetaMask. Okay. Kwa hiyo hapa ndo anasema, kwa hiyo only 20% ndio itatumika, 80% itarudishwa. Kwa hiyo ukiwa na nani gas fee kubwa, hiyo nyingine wana refund wenyewe. Hao ndo utaratibu wao, hata kule kwenye nani walikuwa wanafanya hivyo. Okay guys, I hope you are umeshaona, umeshaelewa kila kitu nilichoelekeza guys. Hii kitu kama tulivyoona, nimewaonyesheni kwamba hii kitu it's crazy. Hizi ZKSYNC zitakiwa ziwe mbili, unatakiwa uwe nazo mbili, sawa? Unatakiwa uwe nazo mbili ili uweze kuingia kwenye whitelist. Au kama hautakuwa nazo mbili, basi fanya juhudi wa nani watu watatu uweze kuwaalika ili waingie humu kwenye hii list yako, waweze kunini, waweze kujoin na wewe ili wewe uweze kuwa kwenye whitelist ya nini. Kwa hiyo lakini ukinunua moja tu kwenye ile distribution unakuwa upo. Guys, imebaki masaa yamebaki 17. Hii nitaitoa muda si mrefu, hii ni saa 4. Nahisi mpaka saa 5 kamili nitakuwa nishai upload. Nitaitengeneza video nyingine ya kutumia nani kompyuta ambayo itakuwa ni dakika kadhaa tu. Hii imetumia dakika nyingi sana. Kingine, hebu jaribu tuone, tuangalie. Let's see this. Kuna kitu hapa nataka nikiangalia mara moja. Yes, this one here. Kwenye market cap. Hebu tuangalie ENS. ENS ni dola 11 sasa hizi. ENS. Ethereum Name Service hapo. Umeona dola 10 ilikuwa dola 11, ni kama dola 10.19. Ukija huku chini ukiangalia all time high ilivyokuwa, all so all time high, lakini all umeona ilipiga karibia dola 70 na hii ilikuwa imefika kama dola 60 hivi.
Kuna watu walikuja kuuza mpaka kwenye hii dola 40. This is crazy. Watu walipiga hela nyingi sana hii kitu. Kuna mmoja jamaa walinunua hiyo, walipiga karibia zaidi ya milioni, ili walipewa zaidi ya dola 9,000, 10,000, dola 10,000 kama milioni 24 hivi. Kwa hiyo kama utaweza sacrifice, yes, inaweza ikafika 60,000, 70,000, 80,000, lakini tukipewa hiyo nini, kwa mfano ukitoa 10 tu alafu ukazidishwa labda dola 10, maana yake ukipewa 10 dola 10 maana yake ni dola 1,000. Dola 1,000 ukizidisha mara 2,400 maana yake ni milioni 2,400,000. Hata kama umetumia 100,000 kwenye gas fee na nini na nini, guys, still this is crazy. Hii ndio itakuwa airdrop nayo babu kubwa. I don't know, inaweza ikawa hivi au unaweza kushangaa ukapata hata nani ya dola 500, ambayo dola 500 ukizidisha mara 2,400, still bado una 1,200,000, ile kule ni una 2,400,000. Kama umetumia 100,000 una 1,200,000, maana yake faida yako na 1,100,000. Guys, have a nice day guys. Nahisi mtakuwa mpote fresh, nahisi mpaka saa 5 itakuwa ipo online. Have a nice day. Tumieni link zote zipo hapo chini. Kama utashindwa uliza swali. Masaa 17 kwa mpaka kesho, ambao kesho itakuwa tarehe 9. Yes, tarehe 9. Saa ngapi ngapi hapo? Kwa hiyo utapiga mahesabu kutoka hapa saa hizi mpaka muda huo.